Tillsammans kan vi hjälpas åt. Tillsammans kan vi förändra.
Msanii wa kike wa miondoko ya Bongo Flava mzaliwa nchini Sweden mwenye makazi yake nchini Tanzania, Saraha, anayefanya vyema na wimbo wake Jambazi, ameeleza kuhusu kukamilika kwa albamu yake aliyobatiza jina Mbele Kiza. Saraha ambaye ameshiriki vyema kwenye track mpya msanii Rasix iliyorushwa kwa mara ya kwanza hapo jana kupitia E-Newz itwayo Jeni 8, amemfagilia msanii Rasix na hivi ndivyo alivyomfahamu.
Nimemaliza album yangu, naongea na ma distributors sasa hivi na itatoka karibu karibu sana sasa. Na album inaitwa Mbelekiza, kama wimbo moja pia ndani ya album. Nimefanya video pia itakuja. So kuwa na patience tu, vitu vingi vinakuja. Rasix tulikutana Usanii Production, alikuja pale kufanya kazi nyingine. Tulianza kuongea na namkubali sana muziki yake, anafanya raga nzuri sana. Na tulianza kudiscuss kufanya kazi gani.
Aidha, Saraha pia ameambia E-Newz kuwa yupo mbioni kurudi nchini Sweden, lakini vipi kuhusu muziki wa Bongo Flava? Anatarajia kutangaza vipi atakapokuwa huko?
Sasa pia muda umefika kupeleka Bongo Flava kule pia. So nataka kufanya ku experiment kidogo kufanya Bongo Flava lakini Kiingereza, labda Kiswedish, kuchanganya changanya, kufanya kitu kipya. Watanzania nawapenda sana na nitaendelea milele kufanya Bongo Flava. Nitarudi hapa Tanzania, nitaendelea, nitaendelea. Nawapenda.
Kufuatia hatua ya hivi karibuni ya wasanii Daddy Owen pamoja na DNA wa nchini Kenya kujitoa katika tuzo maarufu za muziki wa injili za Kisima za mwaka huu kutokana na sababu zao mbalimbali, msanii Buda Blaze ameonyesha kukasirishwa na kile ambacho mastaa hawa wamekifanya. Buda Blaze ameweka wazi hisia zake katika mitandao ya kijamii kuwaonya wasanii hawa wasijione kuwa wao ni wakubwa sana na wana uwezo mkubwa kutokana na mafanikio kidogo walioyapata kupitia muziki. Daddy Owen awali alisema kuwa amejitoa katika tuzo hizi, lakini baadaye akabadilisha mawazo na kusema kuwa atashiriki ila chochote alichokipata atatoa kama mchango katika shughuli za hisani. Wakati mwenzake DNA alifikia hatua hata ya kutoa taarifa rasmi kwa media kukataa tuzo hizi.
Kwani umejam? Basi cheka. Kwani nanuka mdomo? Sema. Kwani hutaki stori zangu tena?
Maswali mingi, kwani we ni polisi?
Mashabiki mbalimbali wa mpira wa miguu wanasubiri kwa hamu kumwona mchezaji wao nyota nchini Nigeria anayechezea nafasi ya kiungo wa timu ya Chelsea, John Obi Mikel, akionyesha kipaji chake katika muziki. John tayari amejiunga na kaka yake katika kuizindua rasmi lebo yake ya muziki inayoitwa Matured Money Minds ama Triple M. Kwa maandalizi hayo makubwa ambayo bado yanaendelea kukamilika, ni kwamba msakata kabumbu huyo tayari ameshasainisha wasanii chipukizi wakiwemo Charas, Kido, Splash na Edgar. Tusubiri John Obi Mikel katika wimbo wake mpya.
Kwani sisi sote ni watoto wa mama moja Afrika.
Alla möjligheter har vi kämpa emot. Vi måste börja nu. Gud välsigne Tanzania. Mungu ibariki Afrika.
Jeni nani? Yeah. Tunaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa kila siku, usikose, chezea Nyalifa.
Unapata burudani hapa East Africa TV, chezea Nyalifa wewe. Yes, mi Dominic Nyalifa katika Hala 5 yetu moja kwa moja. Kuna brother anasema mambo vipi Dominic, it's your boy Ibrahim Mungi Junior from Temeke Super Stereo, Hala 5 no moko ukibisha we jeuli. Kuna brother hapa anaitwa Sele AKSB, nampa hi Cosmas Baba Chale, mwanangu Salima na mama yake kipenzi Hala. Eh bwana, asante sana, asante sana mshikaji wangu. Na kuna brother anasema DJ Stibe na hapa Hala 5 Channel 5 na washikaji zangu wote wa kitaa Tegeta. Wape hai sana kwa Tegeta kama kawaida tunakamua, au sio? Na kuna watoto hapo wazuri kabisa, taifa la kesho ehe. Ni watoto Manunda hapa na sio wengine ni Suma, Ibra, Amizaki pamoja na Ngaliembe. Hapa tunapa Hala 5 kwa kaka Bido Junior, kaka Tanya, Soso, Bigi Mbone, kaka Kejamanse, kaka Lendi, One Dada Kanosa, bila kumsahau dada Mili, wote wanapatikana Tegeta mtaa. Bwana Tegeta mko juu, Hala 5 kwa sana. Na katika video Hala 5 yetu kuna jamaa anasema bwana nimetokelezea like wow. Hem, tumcheke mshikaji wangu ametokelezea vipi katika video Hala 5 yetu.
Hala 5, yeah.
E-Newz imeletwa kwenu.